Karibu mwanasoka, hii ni CWG Digital, tuko hapa kukupa update na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Nafahamu unafahamu moja ya mchezo bora zaidi ambao ulikuwa ukichezwa katika kombe kubwa zaidi ambalo linafahamika kama kombe la dunia la club ya FIFA, ambapo timu ya Chelsea ilikuwa ikicheza na club ya PSG, na tunafahamu hii ilikuwa ni moja ya fainali ambayo ni ya historia. Ndani ya fainali hii tumeona Rais Donald Trump ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kama wageni waalikwa au wageni rasmi kabisa ambao wameweza kuhudhuria mchezo huu, mchezo ambao watu wengi walikuwa wameweka karata yao kwa PSG kwa kuamini kwamba ilikuwa ni mchezo mkubwa kwao na wanaweza kufanya makubwa zaidi. Lakini unafahamu mchezo wa mpira wa miguu na haswa kwa club za dunia zinavyokuwa zikikutana, mchezo unakuwa sio kutabirika. Timu ambayo unaidhania haiwezi kufanya makubwa ndio timu ambayo inaingia uwanjani na kufanya makubwa. Chelsea umeweza kutoa kombe la dunia la club ya FIFA dhidi ya mahasimu wao PSG, mchezo ambao umemalizika kwa PSG kufungwa magoli 3-0, mchezo ambao Chelsea walitawala kwa dakika zote 90. Goli la kwanza lilifungwa dakika ya 21 na mchezaji Palmer, ambapo akaipatia tena Chelsea goli la pili dakika ya 29. Na kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 42 na kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 42 na kwenda 43, mchezaji Joao Pedro alifungia Chelsea goli la tatu na kwenda mapumziko Chelsea ikiongoza kwa goli 3. Unaambiwa kipindi cha pili hakuna goli lililopatikana kwa timu zote mbili na mchezo kumalizika kwa Chelsea kushinda goli 3-0. Kwa fainali hii ambayo imechezeka ni fainali ya kwanza, na Chelsea inaingia kwenye kitabu kwa timu ya kwanza duniani kuweza kuchukua kombe hili la timu ya vilabu kwa FIFA, na hii ni historia ambayo haiwezi kufutwa kamwe katika ulimwengu wa kisoka. Wapo wengi ambao wanatamani kuiulizia, wanatamani kufahamu, wanatamani kujua imekaa vipi. Scenario ikaa hivyo kwamba Chelsea ndio mabingwa wapya, mabingwa wa kwanza kuweza kushinda kombe hili maarufu zaidi ambalo linafahamika kama kombe la dunia la vilabu ya FIFA. Sasa nakukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili mradi wa kwanza kupata update zetu na story nyingi ambazo zinaendelea kujitokeza hapa hapa ndani ya CWG Digital. Usisahau kusubscribe.